Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu wa wadau wa elimu unajumuisha wadau mbalimbali wakiwemo walimu wakuu wa shule zetu za msingi na sekondari, maafisa elimu wa kata, watendaji wetu wa kata, wakuu wa vituo vya walimu, viongozi wa TAHASO, viongozi wa TAPSA, viongozi wa CWT, katibu wa TSC wa wilaya, wadhibiti bora wa elimu, maafisa tarafa, maafisa elimu wilaya, wakurugenzi wetu wa halmashauri zote, waheshimiwa madiwani, makatibu tawala pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya zetu za mkoa. Aidha, mkutano huu unahusisha viongozi wetu wa dini, viongozi wa kisiasa, taasisi za kiraia na wafadhili mbalimbali wa elimu pamoja na wadau wengine.
Ni marufuku kuajiri watoto kufanya biashara ndogo ndogo. Wakati mwingine hata watumishi wa umma, jamii, mzazi ambaye na wewe una mtoto anayelingana na huyo, basi unachukua mtoto wa mwenzako ametoka kijijini kwa sababu labda ana shida fulani, mtoto yuko chini ya umri wa miaka 18, mtoto yule ni mwanafunzi, amekatisha masomo yake, basi wewe unamchukua unamwajiri, unamwambia tembeza mayai, tembeza karanga, tembeza ice cream, sijui tembeza maandazi, tembeza vitumbua, tembeza na vitu fulani. Hutendi haki kwa kufanya hilo. Sheria zetu ndani ya nchi hii zimekataza, sheria za kimataifa zimekataza, dunia nzima imekataza. Ni marufuku ajira kwa watoto. Kwa hiyo kuanzia sasa nitoe maelekezo, wale wote wanaohusika na udhibiti tuanze kuchukua hatua zinazostahili. Marufuku kumwajiri mtoto mdogo. Kama unataka kuajiri, chukua aliyezidi miaka 18 na ambaye hayuko shuleni, hapo tutakuelewa. Lakini ukichukua mwanafunzi wa miaka 19 unamwachisha masomo, unasema nimemwajiri, au ni mtoto wako, ni kijana unayemlea, unampa biashara badala ya kumwacha akapate haki yake ya kupata elimu, unampa biashara akatembeze, tutakula sahani moja na wewe. Nataka hili liwe ni tangazo kwa mkoa mzima wa Katavi. Hatutaki mchezo katika swala la elimu, na sasa hatua zitachukuliwa. Na kwa kweli tukipita kwenye halmashauri yoyote, kwenye kata yoyote, tukakutana na sisi labda tunakuja kukagua mradi, tukakuta pale kwenye senta pale kuna watoto wanazurura zurura na ni muda wa masomo, tunaanza na mtendaji wa kijiji, tunakuja mtendaji wa kata, kuna afisa elimu kata, kuna afisa tarafa, kuna afisa elimu taaluma, kuna afisa elimu si vifaa na nini na lojistiki, kuna afisa elimu watu wazima, kuna afisa elimu wa wilaya kwa maana wa halmashauri. Wote inakuwaje mwachie ile hali kwamba mwanafunzi anazurura wakati wa masomo, nyie hamjamuona mpaka sisi wageni tuje ndio tuje tumuone? Tutaanza na nyie kuwachukulia hatua, lakini pia tutarudi kwenye jamii. Wewe mzazi uko jirani hapo, umekaa na wewe unafanya biashara au unapita na mambo yako, au uko dukani, katoto kanakuja kukuomba chenji kila wakati, kanauza kamebeba beseni kichwani. Kwa nini na wewe mzazi na mlezi au mwanajamii, kwa nini uchukui hatua za kumtaka mtoto yule arejee shuleni? Kwa nini hutoi taarifa kwa mwalimu mkuu au mwalimu yoyote wa shule ile kwamba kuna watoto wanazurura? Nataka kuonyesha kwamba jukumu hili ni la kila mmoja. Tutoke hapa na azimio la kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi ajira za watoto ambao wako shuleni ni marufuku, na kuanzia sasa tutachukua hatua. Lakini na mambo ya utoro, watoto kuzurura wakati wa masomo ni marufuku na tutachukua hatua. Kwa hiyo tunapoendelea na wiki hii ya elimu, basi nataka tutakapokutana katika kuhitimisha wiki ya elimu, tunataka kupata taarifa za kila halmashauri ambazo zitawasilishwa na wakuu wetu wa wilaya kuonyesha kazi hii imeshafanyika kwa kiasi gani.
Kila mmoja aliyopo kwenye ukumbi huu, hakuna hata mmoja aliyekuwa anafanya jambo lingine zaidi ya kukusikiliza. Na uhakika ujumbe umefika, kila mmoja ameupokea tayari kwa kuanza kuyafanyia kazi maagizo yako. Maagizo yako ni mazito na yaliyo mengi ni maelekezo kwetu sisi. Tuko tayari kwenda kuyafanyia kazi.
Ninaahidi kama nilivyopewa taarifa kwa leo, tutaweza kusisitiza wale wazazi ambao wanawafanya watoto wafanye uzembe kwenda shule. Kwa mfumo huu wa leo nilivyouona mimi, Mimi kama Joyce Peter tayari ninaamini nitaenda nikawahimize ili watoto waende shule. Aidha, nikimwona mtoto anazurura mtaani, nipo tayari kuripoti kwa uongozi wowote ule ili mzazi achukuliwe hatua.
Uzembe wa wazazi upo kwa kutofuatilia ukaguzi wa madaftari ya wanafunzi, lakini kwa walimu upo. Unaweza ukajikuta mwanafunzi ameenda, kwa mfano mimi nakaa na wajomba zangu pale, ninawakagua najitahidi, lakini sasa unaweza ukauliza hapa, mbona mjasahihishwa? Mwalimu hakuwepo, nini hakuwepo. Kwa hiyo ile ya kufuatia pande zote mbili.